Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nikupe pole au nikupe hongera kwa matokeo ya leo?
Mimi naona ni pole tu.
Pole.
Yeah, asante.
Shida ni nini?
Yeah.
Shida ni nini kwenye timu yako?
Yani kiuhalisia timu yetu yani kwa sasa hivi imesha, yani haina muunganiko, yani haina muunganiko. Haina muunganiko. Yani tufike hatua tukubali. Tufike hatua tukubali. Yani timu yetu kwa sasa hivi yani haiko vizuri kabisa. Yani tusifiche macho.
Shida iko wapi? Shida iko wapi?
Shida mimi silaumu wachezaji. Kwa sababu mchezaji nikimlaumu, mchezaji anawekwa na kiongozi. Direct moja kwa moja lawama zote kwa viongozi. Viongozi hawatambui nafasi zao walizowekwa pale. Kwa sababu kiongozi amechaguliwa na wanachama kwa sababu ya kuongoza wachezaji vizuri na mchezaji asimamiwe kwa mujibu wa sheria ya klabu inavyotakiwa. Kama ukiona mchezaji anasumbua na yeye ni kiongozi umewekwa kwa mamlaka ya wanachama, inapaswa uwajibike kama kiongozi. Lakini ukishindwa kusimamia mamlaka yako ni kwamba wewe hufai katika uongozi.
Umefurahishwa na kiwango cha wachezaji leo kwenye mchezo?
Kwa mimi kwa sasa hivi naweza nikasema nimefurahishwa, lakini sijafurahishwa. Kwa sababu ningesema nimefurahishwa sina pointi tatu nilizochukua, kwa sababu tunachoangalia tunasema tunataka ubingwa. Ubingwa kwa design hii. Simba bila uongozi sio Simba. Atake watu mashabiki wenzangu wakubali wasikubali, Simba bila viongozi sio Simba. Hata msikitini bila imamu hakuna ibada. Hata msikitini ni imamu. Viongozi ni wabovu, wajitathmini. Mo anatoa hela. Mo anatoa hela. Mo hana shida. Mo anatoa hela. Kuna viongozi wamekaa sababu matumbo yao. Wanatumika na timu pinzani. Simba iwe ndogo. Simba sio ya kuwa ndogo. Tunaongea ukweli. Mangungu ajitathmini katika mpira wetu. Mangungu tangia Hans POPE afariki, Mangungu achukue hii klabu, Simba imekuwa hovyo.
Unataka kusema usajili uliofanywa na viongozi wa klabu msimu huu sio usajili bora?
Kwa mimi kwa sasa hivi naweza nikasema usajili ni mzuri au sio mzuri, kwa sababu usajili mzuri ni ule ambao unaonekana kwa matunda yake. Siwezi nikasema usajili mzuri kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna tunachokifanya. Tunaletewa Manzoki kwenye mkutano, halafu kwenye ligi hatumuoni. Tunaambiwa Manzoki anakuja, Manzoki kaja kwenye mkutano. Je, tunataka tumuulize Mangungu, Manzoki alikuja kama mwanachama kadi namba ngapi au alikuja kama nani kwenye uchaguzi mkuu? Hilo ni swali tunauliza, atujibu wana Simba. Mimi kama mshabiki mkereketo wa Simba, Murtaza Mangungu atujibu swali hilo, kwa sababu yeye ndo anaongoza katika hisa kubwa. Hisa 50 ngapi? 51. Kwa hisa ngapi? Kwa 40 ngapi? 49. Nani ana nguvu kuongea hapo? Ni yule mwenye hisa kubwa. Lakini kiongozi ukiona kakaa, alafu watu wakiongea, yeye anajibu maneno ya hovyo. Simba sio ya kwake. Simba sio ya kwake. Kama marehemu Hans POPE alivyosema, hakuna mkubwa katika Simba zaidi ya Simba. Simba ni kubwa kuliko Mangungu wala Yasaru Mutwale Agei, kwa sababu wao wanakuja hapa wanalipwa. Wamekaa kule wanalipwa. Sisi tumeacha kazi zetu, tunakuja uwanjani tunatoa hela zetu. Watoto wangekula. Umeshaelewa? Watu wengine wameacha familia zao nyumbani. Mwingine haelewi mtoto wake shule anaenda na nini, lakini anatoa 5,000 yake kuja kuangalia Simba. Alafu kiongozi amekaa ofisini anacheka tu. Anakuambia hii Simba sasa hivi tuna malengo makubwa. Huwezi ukawa na malengo makubwa kama huna akili timamu.
Kwa hiyo mnajiona kwenda kufeli kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na hata kukosa ubingwa msimu huu?
Dada, narudia, wallahi, wabillahi, watallahi, shahada hii hapa naongea ukweli. Bila viongozi kujiuzulu, wallahi na hapa Simba haitofanya vizuri hata siku moja. Naongea ukweli, Mwenyezi Mungu akiwa ananisikia, muumba mbingu na ardhi. Wanafiki ni wengi, Simba imejigawa, kila mtu ana timu yake. Naongea ukweli, Simba imejigawa. Simba ina kila mtu ana wake, timu Mangungu, timu Wagei, timu nani. Tunaongea ukweli, lakini bila kujitathmini na bila kutuliza akili katika kichwa chako. Dada, naongea ukweli nikiwa na akili zangu timamu. Mimi ni Simba, sio mamluki. Mimi ni Simba tangia nazaliwa mpaka na akili zangu timamu. Viongozi bila kutuliza akili zao na bila kufanya yale yanayotakiwa, mpira wetu kwa kweli Simba haitofanya vizuri. Viongozi hawana kujitathmini. Simba ni mbovu dada, inaumiza. Watu wamezimia. Watu kuanzia juzi hatuna furaha, watu wanakufa. Watu wanakufa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa.
Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.